Bwana Mange Kimambi ameibuka tena. Ameibuka tena baada ya huyu hapa mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila kutupostia range yake kali kabisa, namba ECK. Na Dulla alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti gari hiyo na akawa ameandika maneno mawili matatu kuhusiana na gari hiyo. Alisema kwamba kiukweli nakosa maneno ya furaha ambayo nilionayo. Anasema ni muda mrefu sana nilitamani kumiliki gari aina ya Range. Nakumbuka kuna siku nilikaa katika gari ya babangu Majizo. Nakumbuka kipindi hicho ananitambulisha kwenye mziki wa Singeli. Nikamwambia mzee wangu kuna siku nitamiliki Range, ila akaniona kama vile anachekesha, na sio yeye tu, hata mheshimiwa Babu Tale pamoja na Bro Madi Ali. Wa mwisho ambaye alicheka nusu afe ni mamangu Zamaradi. Lakini wote niliwaahidi kwamba kuna siku nitamiliki Range, na sikutamani tu kuwa na Range, bali nilitamani huku nikiwa nafanya kazi kwa bidii, na kama mnavyojua kabisa bidii haijawahi kumwangusha mtu, na hatimaye na mimi leo namiliki Range na kuwa msanii wa kwanza wa Singeli mwenye gari ya gharama ambayo hata anakuambia wasanii wa Bongo Flava hawana, na hii inapaswa kuwa ni habari nzuri sana kwa kila msanii wa Singeli, kwa sababu nimeiheshimisha Singeli na wasanii wa Singeli na wadau ambao wanapaswa walifurahie hili, kwa sababu nimeongeza thamani ya mziki wetu, na kama mnavyojua anakuambia maendeleo hayana chama, na kama ikitokea wewe ambaye uliona hii posti unatoka kumpa mtu habari, usimwambie Dulla Makabila kanunua gari bila kumtamka au kutamka neno Range, utakuwa umenikosea mimi na kampuni ambayo imetengeneza Range, sababu hata Passo, Premio pamoja na ST nazo ni gari vile vile. Na inawezekana kwamba nikawa sio ni msanii mzuri sana kwenye kuimba huu mziki wa Singeli, ila kwangu ni furaha kuona kwamba naendelea kuwawakilisha vema wenzangu katika swala zima la maendeleo. Maana sikatai mimi ni mtu wa utani, ila swala la kuwa na hela nyingi kuliko msanii yoyote wa Singeli hili halipo katika utani. Anasema ni maisha ya halisi kabisa, na kama hauamini basi anakuambia muulize Divoice, anaweza kuwa ni shuhuda wa hilo la mwisho kwa wasanii wenzangu wa Singeli. Anakuambia kwamba kunipenda ama kunichukia hiyo ni juu yenu, siwezi kuwapangia, lakini kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wenu. Ndoto yangu inayofuatia ni kununua Cheka Tu na wasanii wake. Mungu anakuambia naomba nisaidie nifanikishe hili inshallah. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Dulla Makabila kuhusiana na hili renji lake. Sasa Mange Kimambi aliona hiyo. Alivyoiona hiyo Mange Kimambi bwana hakuikalia kimya. Mange Kimambi na yeye katika ukurasa wake alimrusha hivyo hivyo Dulla Makabila na akawa amesema kwamba naandika hii post not to be a haters, ila kuwasaidia wengine. Msihadaike sana na posti za mastaa wakiona marenji. Kama kuna gari usinunue ya zamani, ni renji. Uwi amesema kwamba hakuna gari zina umiza kichwa zikiwa old kama hizi. Yani ni hivi wanakuambia utafilisika kutengeneza gari kila siku, gari uko nayo garage, halafu matengenezo ni expensive mpaka basi. Kila kifaa utasikia ni 500,000, milioni, milioni 2 mpaka milioni 5. Na uhakikishia baada ya muda mfupi Dulla hii gari ataishia kupiga nayo picha tu na kuzunguka mtaani kwake tu, safari isiyozidi dakika 10, na atatafuta gari ya kawaida kabisa ya kupiga nayo misele. Anasema mnakumbuka kuna kipindi watu maarufu kibao walinunua zile renji za wizi za South Africa. Waulizeni sasa, sasa hivi zile renji ziko wapi? Either wamepaki ndani, anakwambia wanaendesha gari za kawaida tu, anakwambia wanatoka nazo ndani kwa ajili ya picha za show off, tena for 10 minutes tu. Afu wanakwambia wameshaziuza kabisa, wamenunua gari za kawaida. Muulizeni Esma, anakwambia wote wanajua kina Kajala zile Vogi, anakwambia ziko wapi? Zimewatoa kamasi. Anakwambia bwana, nakushauri Nunua gari ya kawaida yenye mileage ndogo kabisa kuliko haya marenji ambayo yaliyotembelewa mpaka yanakaribia kuongea. La sivyo uwe na gari mbili, hii range iwe ya kupiga picha za Insta, then una gari yako ya misele. Mimi binafsi huwa gari ikifika around kilomita 70,000 mpaka 80,000 hivi huwa lazima niuze, ni top up ninunue ingine, maana ikifika kilomita hizo ndo huwa safari za garage zinaanza. Gari yangu ya sasa nimenunua mwaka juzi mwishoni ikiwa na 0 kilomita, nao ina kama kilomita 7,000 hivi. Sijui itachukua miaka mingapi mpaka kufikia kilomita 80,000, maana sinaga safari zaidi ya kupeleka watoto wangu shule kwenye sports. I will keep it mpaka ifike maili hizo, then bye bye. Hakuna kitu anakwambia sikiwezi kama stress ya kupoteza pesa gereji. Yani mimi bora niendeshe tu kitoyota chenye kilomita ndogo kuliko renji yenye makilomita mengi. Ni pasua kichwa hizo gari, anakwambia utakufa. Faida ya biashara unamaliza gereji ama mshahara unaishia gereji. So please msihadaike na hizi renji za watu maarufu, huwa wana target kuzinunua after very short time tu. Wewe tafuta gari ambayo anakwambia haijatembelewa sana ili usevu pesa yako. Hizi gari za luxury kama huna hela ya kununua ikiwa na kilomita ndogo, tafadhali usinunue, la sivyo unaenda kumaliza hela zako zote gereji, especially gari ambazo zinazoitwa Range. Umeona, hayo ni maneno ya Mange Kimambi kuhusiana na Range. La story hii ilikuja tu baada ya Dulla Makabila kutupostia gari yake hiyo na kusema ndo msanii wa kwanza kabisa kumiliki, msanii wa Singeli wa kwanza kumiliki Range. Sasa Mange Kimambi kamwijia juu kasema anampa siku chache tu hiyo gari ataipaki uani, la sivyo awe na gari nyingine ya kupigia misele, kwa sababu anaamini kabisa hii ngoma ni used na imeshatembea makilomita kibao, kwa hiyo itamsumbua gereji kila kukicha, service kifaa kimoja milioni 1, 2 mpaka 5. Sasa milioni 5 ni gari moja hiyo unanunua. Umeona, hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Kwa hiyo unaweza ukatupia comment yako pia na wewe hapa ukatuambia. Endelea kufuatilia channel yako hii hapa na usiache kusubscribe channel yako hii hapa kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe, na kuna alama ya kengele hapo, bonyeza ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kama hizi. Hii hapa ni Kabanga Digital.